Mi kwanza nataka niongelee mada venye imesemwa. Kwanza kabisa tukianza na huyu mwenye alikuwa anaua watu 42, mwenye alishikwa kama suspect. Hatuwezi danganyana, mtu ameua watu 42 na bado anaishi Kayole kwa single room. Uliona huyu jamaa venye alikuwa ameshikwa, alishikwa wapi? Hapa hapa Kayole. Wanasema huyu jamaa alikuwa anaishi Kayole kwa single room na alishikwa akiwa na watch movie.
Ya DJ Afro.
Kama kidney moja ni 1 million. Huyu mtu ameua watu 42 na kila mtu anakuanga na kidney mbili mbili. Au kama si mtu bado anaishi hapa nini? Ile ilikuwa tu trick. Tuseme tu kweli. Hata mimi sasa nikiuza kidney yangu moja, hiyo ni milioni 1. Nitahama penye niko ndani niishi tena, nitasongesha maisha yangu juu kidogo tena. Na huyu sema huyu jamaa alikuwa ameshikwa, amewekwa jela na sasa ametoroka. Ametorokea wapi? Kama hata cell huwezi toroka, hiyo ni cell huwezi toroka. Ile wall yenye inafika huko juu mbinguni alipitia wapi? Sile ilikuwa tu trick. Na wakati huyu jamaa alishikwa, tulisikia hata lawyer yenyewe alikuwa anasema ule jamaa amewekewa hiyo kesi. Kijana mdogo anatoshana na mimi watu 42 alikuwa anaua na nini? Watu nao walikuwa wanatolewa pipeline. Alikuwa anaua akitumia nini? So hiyo ilikuwa trick na mimi sitaki niongelee hiyo. Penye huyu jamaa imeenda, serikali yenyewe ndio imejua. Hakuna venye angevuka hapo. Kitu ya pili, Kenya nafanyikia Gavana Kawira. Ule mama ametenganishwa na ule mama sijui amefanyiwa nini. Na Kenya inaendelea pale, ile game ni politics ya 2027. Kenya inafanyikia huyu mama. Ukiona huyu mama amekuwa impeached, court pia ikasimamisha, inamaanisha hii ni kati ya Ruto na Gachagua. Hiyo ni ukweli yenye iko. Hii ni politics. Ruto anajaribu venye anatafuta watu wa Gachagua. Gachagua pia anajaribu tu kuwa mwanaume lakini anaona namshinda. Gachagua ako tu pale. Kama unaiona ile inaitwa nini hii yenye inanyonyanga damu kwa ng'ombe. Hiyo kuodo hii kupe hii. Inakaa kama hiyo tiki yenye inanyonya damu ya ng'ombe. Amelazimisha tu kukaa hapo, hata yeye mwenyewe kiatu namfinya penye yako. Na tukiongelea mada ya mwisho Mr. Speaker, nikimalizia hii maneno ya Mr. Nuru Okanga amesema Baba Raila Amolo Odinga amefemu officially, sasa anataka kuachana na politics ya Kenya, anaenda mbele. Baba, ukienda mbele, ukweli yenye iko umetufeli ya kutosha. Huwezi sema umeenda mbele na kenye ulikuwa unataka hujapata. 2007 umeanguka, 22 ukaanguka, 2017 umeanguka. Sasa huko mbele unaenda kupata nini? Tusemane ukweli. Sasa hii hakuna venye unaweza sema hapa Raila Amolo Odinga amesema ameachana na politics ya Kenya, anaenda AU. Hiyo AU unaenda kupata wapi? Tusemane ukweli. Hii ni Ruto, kuna President Ruto kumpea tu fake promises. Venye alikuwa anadanganya Kenya, hadi Raila unaenda kupata. Hata Raila mwenyewe amejua hatapata. Anaenda tu juu sasa anaenda. Tuseme tu ukweli.
Kuna swali.
Kuna swali? Ndaswalika tu. Raila mwenyewe amejua hiyo politics hatapata. Na venye ameenda hapo, Raila pia ni mtu mkora, anadanganya Ruto. Ikibaki 2 days 2027 watu wanaenda election, ata resign. Ata resign arudi tu tena asimame 2027.
So uko sure Raila atapita?
Raila atasiva.
Kuna swali pale.
Yes.
Hii topic ya Raila sikuwa nataka kuleta hapa.
Oh, sure, you right.
Sikuwa nataka hii topic ya Raila hapa hivi.
Member on the floor.
Yes.
Raila Amolo Odinga, according to me and according to you, hajawahi anguka. Wewe unasema anaangukaga.
Amewahi kuwa president.
Kutangazwa ndiye hajawahi tangazwa, lakini hajawahi anguka.
Raila amewahi kuwa president.
Hajawahi tangazwa.
Raila amekuwa akifail daily.
Hapana. Raila anakuwaga namba 1.
Amewahi fanya kazi.
Bwana. Hivyo ameelewa.
Anakuwaga namba 1 lakini atangazwa.
Haya, tusemane ukweli. Kama ameshinda mbona hajawahi tangazwa?
30 seconds.
Hivi venye Ruto alikuwa anatangaza, si alijificha kwa nyumba na tunampigia kura. Kushinda alishinda na si alijificha. Tusemane ukweli. Na ameshinda. Ukishinda mbona unajificha? Ruto akabeba mama yake, Ruto alijua aje amewin. Si alijua Raila atajificha. Mbona mnadanganya? Raila ni baba yetu, lakini mbona tumdanganye?
Number 4. Number 4.
Hai, namaliza nikisema hata hii AU atafeli.
Number